Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 5 ya mwezi wa 6, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Bonifasi, askofu na mfiadini. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Mtakatifu Bonifasi alizaliwa Uingereza mwaka 673. Aliingia monasteri akawa mtawa. Kisha kupata elimu, kazi yake ilikuwa kuhubiri na kufundisha. Wakati ule Bonifasi alitunga sarufi ya Kilatini ya kwanza iliyotumika Uingereza. Mwaka 718 alikwenda Ujerumani kuhubiri imani ya Kikristo na hakurudi tena katika nchi ya kuzaliwa kwake. Karoli Nyundo, mfalme wa Wafranki, alimsaidia Bonifasi katika masumbuko yake. Hivyo alifaulu kuwaongoza watu wengi katika Franconia, Bavaria, Thuringia na Saksoni. Husemwa kuwa watu 100,000 waliongoka kwa sababu yake. Siku moja alitaka kuukata mti mkubwa uliokuwa ukiabudiwa na wenyeji wa huko ambao waliuita mti wa ngurumo. Wenyeji walipopata habari walinuia kumuua iwapo angethubutu kuukata. Lakini kabla hajadiriki kupiga shoka la kwanza, mti ulikatika vipande vinne. Watu walipoona ajabu hiyo walikubali kubatizwa. Mtakatifu Bonifasi alisafiri mara tatu kwenda Roma, Italia, kumpelekea Papa ripoti ya kazi yake. Papa alimpa uaskofu wa Ujerumani. Bonifasi alipata msaada wa misionari wengine, wanaume na wanawake kutoka Uingereza. Kati yao walikuwa watakatifu Wilbaldi, Walibruga na Lioba. Alipokuwa na umri zaidi ya miaka 70, hakupumzika bado. Mwaka 754 alifunga safari kwenda Uholanzi kuhubiri Injili ya Wafrisi. Huko yeye na wenzake waliuawa na Wafrisi wapagani alipokuwa akisoma kitabu katika hema yake. Mwili wake ulizikwa katika monasteri iliyojengwa na Bonifasi huko Fulda, Ujerumani. Mtakatifu Bonifasi anaitwa mtume wa Ujerumani.
Kweli Bwana walikwenda na kote kote kupita, hali wamejawa ari, ari isiyozimika.
Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Bonifasi tunayemkumbuka na kumuheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Bonifasi, askofu na mfiadini, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.